Yes sir, what a day cousin, I hope you good kokote ambako unaponisikiliza. Leo ni Jumapili fulani vitulivu kabisa. Natumai kwamba kama utakuwa ni mtu wa kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, basi siku ya leo utakuwa umechill na unaendelea kufanya harakati zako, labda uko na familia na vitu kaa hizo. So tunafahamu kwamba Harmonize bado yuko zake huko nchini Marekani na anaendelea na harakati zake za kupambania muziki wake ili uweze kufika pale yeye ambapo anapotaka ufike, kwa sababu kila mtu hapa duniani anafanya kitu kwa malengo yake na anafanya kitu kwa focus ambayo yeye anaifahamu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story, Harmonize bwana leo ameweza kutuachia ujumbe mzito kidogo na kusema kwamba yeye sasa hivi hataki kufananishwa na watu wengine, na anasema kwamba amekuja kuibadilisha hii game, anataka kuibadilisha hii game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kama utakuwa tayari muda wako umepita, yani una miaka 50, hauwezi ukauelewa muziki ambao yeye anauimba. Sasa haya ilikuwa ni maneno ya Harmonize ambayo aliandika kupitia Insta story yake huko Instagram. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, Harmonize aliweka ujumbe wa Kiingereza ambao unasomeka hivi: You are so wrong if you compare me with my artist in the games. I sound better than any, you know. I am going to change this game, just a matter of time. If you are recent to high school, I hope you know what I'm talking about. Anasema I'm doing this for new generation. Kama ulishazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can't love my music. Yani kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, na anasema kwamba kama umeshazeeka, yani ushapitwa na wakati, hauwezi ukaupenda muziki wake hata siku moja. Na anasema kwamba kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound, yani hauwezi ukaelewa kile kitu ambacho yeye anakiimba na vitu kaa hizo. Kwa hiyo Harmonize muziki wake umekuja kwa ajili ya vijana new generation, kwa mujibu wake yeye, sio kwa mujibu wangu mimi. Sasa Harmonize anasema kwamba yeye pia anasema kwamba hataki kufananishwa na artist wengine kwenye hili game kwa sababu muziki wake anaimba ni muziki wa tofauti, sound yake ni sound ya tofauti kidogo. So huu ni ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize ambao aliweza kutokea sisi leo today katika Insta story yake na kusema kwamba hataki kufananishwa na watu wengine, na yeye sasa hivi anafanya harakati zake na muziki wake umefika mahali. Kwa hiyo sio mtu tena wa kumcompare. Na Harmonize anasema kwamba muziki wake hausikilizwi na watu kuanzia wenye umri wa miaka 50. Muziki wake unasikilizwa na watu new generation. Na anasema kwamba kama utakuwa umesikiliza albamu yake ya High School vizuri, utaelewa ni kitu gani ambacho yeye anamaanisha. Kwa hiyo kama bado hujapata time ya kuisikiliza album ya Makonde ambayo inafahamika kwa jina la High School, mnenda kaisikiliza alafu compare na hiki kitu ambacho Harmonize ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba hataki kufananishwa na watu wengine na saundi yake kwa hivi sasa ni saundi nyingine. Kwa hiyo na anataka kuja kubadilisha huu muziki wa Bongo Flava, na amekuja na slogan yake nyingine. Anasema kwamba kama ushapitwa na wakati basi hauwezi ukaupenda muziki wake. Kwa hiyo Harmonize atakuwa kama amewadis watu ambao wenye umri mkubwa. Je, uone atakuwa kama anapunguza mashabiki? We msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe wa Harmonize na maneno yake ambayo ameweza kuiandika? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, ni Vida Mswazi on the MRC. Yeah nigga.